Praise God, haleluya wapendwa, natumai mmeamka salama. Tumeanza wiki njema, tumeanza wiki ya baraka ambaye Mungu wetu ametukirimia. Tumeamka salama, tumeingia kwenye wiki mpya. Niwatakie wiki njema, iwe wiki ya baraka na mafanikio. Neema ya Mungu ikajitukuze kwenu, upendo wa Mungu ukadhihirike kwenu, Mungu wetu akaonekane zaidi kwenu. Acha neema ya Mungu iendelee kuonekana ndani ya familia zenu, ndani ya maisha yenu. Iwe wiki ya baraka tele. Neema ya Mungu iendelee kuzidishwa kwa maisha yenu. Ni Apostle Simon na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Marko sura yake ni ya 16 mstari wa 2. Halafu alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye viringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe. Jina la Bwana libarikiwe. Sabato ya Wayahudi ilikuwa imekwisha, na ilikuwa ni siku ya kwanza ya kufuata Sabato, ina maana Jumapili. Jumapili ndipo Mfalme Yesu amefufuka, na ndipo tulichukua mila ya kuanza kuabudu Jumapili kwa Agano Jipya, kwa kuwa ndio siku Mfalme wa wafalme ameshinda kifo na mauti. Kila tunapokutana na Jumapili tunasifu ufufuo na uzima wa mkombozi Yesu. Basi na sisi tumeianza siku ya kwanza inayofuata Jumapili ya ukombozi, ya ufufuo, mahali tulipopatia wokovu. Natumai ibada zilikuwa nzuri, na siku hii ya kwanza iwe ya baraka kwenu. Basi hao wamama walitia imani, walikuwa na upendo na Mfalme Yesu, wakanunua manemane, wakanunua vitu vya kumota, vya kunukia vizuri, ili wakaupake mwili wa Yesu. Imani yao haikuwapa kufikiria kwamba kwenye kaburi kuna jiwe, bali walizirisha upendo walionao kwa Yesu, wakanunua mafuta ya kunukia vizuri, manemane, wakaenda. Walipokuwa njiani wakaulizana, ni nani ataweza kutuviringishia lile jiwe? Sikia, walipopiga hatua, Mungu alikuwa ameona nia zao, na ndipo ilipokuwa siku ya ushindi wa wokovu, wakaingia wakakuta jiwe limeviringishwa. Siko hapa kuongelea ufufuo wa Yesu, niko hapa kuongelea mtu anayeamka asubuhi na kwenda, lakini anajua mbele zake kuna magumu, kuna shida. Mpendwa, imani yako kabla unatoka nyumbani itie kwa Bwana Yesu, itie kwa Mungu. Imani yako ikikuwa kwa Mungu, unapokwenda na imani hiyo, utakuta Bwana ameshatengeneza mazingira. Yale unayoyaona ni magumu, utakuta ameshatengeneza. Walienda wakakuta jiwe limeondoka, wakaingia. Nimekuja kutangaza na kukiri yale yaliyo magumu mbele zako, ukute Bwana ameyatengeneza. Kile kinachozuia destiny yako na mafanikio yako, ukute Bwana ameshatengeneza, iwe kuingia tu katika jina la Yesu. Karoza tabayanda Roshi katabaya. Waliulizana nani ataviringisha jiwe. Katika maisha yako kuna mambo ni magumu kama hilo jiwe. Katika maisha yako kuna mambo yanayosumbua, huoni jibu. Lakini mpendwa, walitoka nyumbani kwa imani, wakanunua manemane, mafuta, manukato, wanaenda kuupaka mwili wa Yesu. Hiyo imani iliyoyafanya, wakatumia pesa zao ili waende wakapake mwili wa Bwana. Ni upendo walikuwa nao kwa Bwana na imani. Mpendwa, upendo ulionao kwa Bwana na imani ulionao kwa Bwana hawezi akaruhusu milango ifungike, hawezi akaruhusu jaribu libaki mbele zako. Oh, ninaomba kwa jina la Yesu, unaposimama na kwenda ukute hilo shida Bwana ameshaliviringisha, ameshaliondoa. Ukute hicho kinachokusimamia kazini, kwenye biashara, ukute Bwana ameshapambana kabla hujapambana, katika jina la Yesu. Tunapoanza hii wiki, unapoenda kwa imani, ndio maana tunaanza na kipindi cha Amka na Bwana, tunaanza na maombi kabla ya yote, tunatembea kwa imani, tunamtanguliza Mungu mbele, na Mungu anatenda kabla hatujafika, Mungu anatenda kabla hatujapambana, Mungu anajibu kabla hatujamwita. Yeye ni Baba, anatupenda, anatujali. Ninasema katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikaongozane na wewe, mamlaka ya Bwana kaongezane na wewe, nguvu za Bwana zikaongozane na wewe, zikakutanane na hiyo shida iliyokusumbua, zikakutana na hiyo vita iliyokusimamia, ziviringishe, zipige chini, uingie na ushindi katika jina la Yesu. Kama kuna baria imekuziwia, kama kuna kizuizi, kizingiti kimekuziwia, ninasema Bwana akipige chini na uvuke katika jina la Yesu. Kuna watu wanafanya biashara lakini kuna hatua hawavuki, kuna sehemu hawavuki, wanazunguka pale pale. Uwezo wa Mungu kuvusha uingie hatua nyingine. Kuna watu wanaomtumikia Mungu bali hawavuki hatua fulani, hawavuki walipokuwa, wanabaki pale pale. Neema ya Mungu ikakuinue, ikakufikishe katika nyingine hatua katika jina la Yesu. Tunapoanza hii wiki na unavyoenenda, unavyokwenda, neema ya Mungu ikatembee na wewe, uwezo wa Mungu ukakutangulie, ukaandae kila kitu kazini, ukaandae kila kitu kwenye biashara, ukaandae kila kitu shambani. Mungu akubariki mashambani, njiani, barabarani, kazini, kwenye biashara, uone neema ya Bwana imekutangulia katika jina la Yesu. Now begin to pray. Riko zakata ramashika rokozipa rababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba, omba tunapoanza hii wiki, nguvu za Bwana zikutangulie, uwezo wa Bwana kutangulie, mamlaka ya Bwana kutangulie, yapige kila kitu chini. Kama ni uchawi kapige chini, kama ni giza, uwezo wa Mungu kapige chini, katika jina la Yesu. Mungu aendelee kuonekana. Omba, omba by fire, by power, ukapokea uzima, ukapokea ushindi katika jina la Yesu.